Mwaka 1997 kuna bwana mmoja alianzisha kitu kinaitwa weblog. Weblog. Web is the internet, and then you log in unakuwa na weblog. Lakini baadaye watu hilo neno likasema we blog. Kwa hiyo bloggers ndio wakaanza as bloggers. Kwa hiyo bloggers ni maendeleo ya teknolojia hasa ya internet. Sasa kama alivyoeleza Bwana Gunze pale kwamba bloggers wengi ni kama journalists. Kwa hiyo zile kazi za wanahabari kama wa magazeti ambao kunakuwa na editorial policy, editorial committee na zinapita kule, lakini blogger anakaa chumbani kwake, ana kompyuta, anatengeneza blog, lakini kitu gani kinamdrive atengeze hiyo blog na iwe na faida gani? Kwa hiyo hapa self regulation ni kitu ambacho ni muhimu sana. Values kuna zile zinazojulikana za inform, educate and entertain, lakini ukweli, kuna ukweli katika zile habari. Truth and accuracy ni muhimu. Kuna issue ya balance na fairness ni muhimu. Kama tulivyoangalia katika introduction hapa, tumeona kuna blogs nzuri tu, kuna zile zinaangalia mambo ya elimu, mambo ya habari, mambo ya entertainment, mambo ya tourism, mambo ya climate change, tabia nchi na vitu kama. Kwa hiyo zipo fursa nyingi sana za kuendesha blogs ambazo zinaleta faida kwa wananchi. Kwa hiyo really internet ni kitu ambacho kinaweza kutumika vizuri, kinaweza kutumika vibaya, lakini sisi tungependa wananchi watumie internet na blogs kwa faida ya unatumia ule utaalamu. Na vile vile matumizi mazuri ya teknolojia ni muhimu, kwa sababu blog hiyo hiyo kuna wengine watatumia vizuri, wengine watatumia vibaya, lakini sisi kama mamlaka wa mawasiliano tunapenda watu watumie hiyo teknolojia vizuri. Sasa katika ule mkutano ambayo tulifanya mwaka jana, zilitolea mada nyingi sana. Kwa mfano, kulikuwa mada moja mambo ya citizen journalism na social media. Kienda nafikiri haya mambo ni mambo ambayo inabidi tuyaangalie vizuri sana. Alafu kuna kitu wanaita decency and good taste, yani kweli hii habari akisoma mtu anajifeel namna gani. Nafikiri ni vitu muhimu katika wale wanaoendesha blogs. Kuna issue ya ukweli na uongo. Nafikiri ni muhimu kuzingatia zaidi mambo ya ukweli kuliko kuandika vitu ambavyo vinaendesha mambo ambayo hayana.
Pamoja na kwamba ana mamlaka ya kutekeleza au kuwajibisha watu, lakini anaamini zaidi katika kufanya mazungumzo na kuelimisha na kubadilishana mawazo na wadau, tuelewane kwanza, alafu tujue tunaenda wapi. Lakini pia kwa mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani huu ni mkutano wa aina yake ambapo ulipoanza kuhutubia nusu ya washiriki walisimama kukupiga picha. Sijui kama uligundua hilo. Naam, naomba sasa tuendelee na ratiba yetu. Kwa wakati huu kwanza naomba ni wahamishe meza kuu kwa sababu kitakachofuata ni wasilisho. Na bahati nzuri au mbaya tulikuwa tumereserve meza moja pale. Kwa hiyo nilikuwa naomba Doris unisaidie kuiachia meza.